Karibu mpenzi mtazamaji wa Sadi TV katika kipindi chetu pendwa. Na leo tuko na mzee wetu hapa anataka kupatia usia, na leo tutagusia moja kwa moja ni kuhusiana na watani. Watani wameanzia wapi na wanakwenda wapi mpaka kufikia ukingoni. Na mimi nitakuwa nimeelimika sana kuhusiana na watani, ili sio navamia vamia kila mtu kama tu njiani, kama mtaani na kuvamia na kawa mtani wako. Hapana, kuna wale watani ambao wanatakiwa watanie na wale wengine wanajua ati hawa sio watani wetu. Basi ungana na mimi katika kipindi hichi ndani ya dakika kadhaa ambazo tutaongea hapa na babu yangu ili uweze kuelimika mengi zaidi hapa hapa Sadi TV. Babu, shikamoo.
Marhaba,
Habari za siku.
habari nzuri.
Kwa majina naitwa nani?
Mimi naitwa, jina langu ninayojulikana naitwa kwa jina la Abbas, lakini jina kabisa ninaitwa Bakari Athmani bin Maulidi.
Bakari Asman Bidi Maulidi. Asante sana. Leo tunataka kujua tu kuhusiana na watani. Bila shaka na imani unafahamu baadhi ya watani na mila na wameanzia wapi.
Mila na desturi, utani, kila ukoo na kila taifa na kila kabila iko mnaekaga watani kufatana na mila na desturi.
Tunaongelea na kabila kubwa ambayo imetuzunguka hapa ni kabila yetu ya Wabembe. Nataka tujue mtani wa Mbembe, pia tujue na wanaendana vipi na watani wao na vingine vijumba ambavyo inawasogelea ili uweze kufahamu kiundani zaidi ni wanaendana kivipi.
Sawa, nashukuru kupewa nafasi ya kuongelea kuhusu utani wa Wabembe na wale wanaowazunguka. Mbembe asilia mtani wake ni Mzimba. Kwa maana kihistoria tunasema, linasemekana kwamba Mbembe na Mrega walitoka fasi moja. Mbembe na Mrega walitoka fasi moja. Mbembe mtani wake ni Mzimba.
Mzimba.
Mrega mtani wake ni Mbangubangu. Kihistoria kabisa mtani wa Mbembe ni Mzimba.
Sasa inakuwaje pale, kwa sababu kuna wengine ambao wanakuwa wanatoka wanakwenda kutania na Warega, wanatania sijui na watoka mbali. Hiyo nayo inakuwaje hapo sasa?
Mbembe hawezi kutania na Mrega. Mrega ndiyo mkubwa wake. Mbembe hawezi kutania na Mrega kamwe. Mbembe ndiyo mkubwa wake. Lakini sasa kufatana na ule utani, kwa kuona Mbangubangu ni mtani wa Mrega na Mbembe mtani wa Mzimba, basi na unajua kama ni watoto wa ukoo huyu umoja, wanakikamata kile kitu kama wote ni watani kupitia huyo mzunguko wa kuzaliwa kwa kutoka kwa babu mmoja.
Yaani baada ya kuzaliwa ndio Mbembe alivyoona ati yule mtani wangu anatania na huyu hapa, acha basi mimi nianze kutania naye. Lakini huyu hapa sio mila na desturi, sio mtani wake yeye.
Juu hapo kumekuwa kabila mbili, lakini wote walitokea fasi hii moja. Mtani wa Mbembe anajulikana kabisa bila kutoa hata alama moja kutoa alama hata moja, 100 kwa 100 ni Mzimba, na mtani wa Mrega 100 kwa 100 ni Mbangubangu.
Asante sana. Tunakuwa tunakaa sana, Wazoba wanakaa wanasema kuwa wenyewe wanaga watani, si hapa kambini, si nyumbani Kongo, wenyewe wanakuwa wanasema wanaishi wenyewe kama wenyewe. Inakuwaje? Ni kweli wanakuwa wana watani au wanakuwa na watani wao?
Hakuna kabila nakosa mtani. Wazoba kwa jumla wametoka Shaba Buluba, ijapokuwa walikuja na wanagawanika, wengine wakaanguka wakaja hivyo na milima, wengine wakafika kuteremkia baharini. Wale wenyewe waliteremka upande wa nani wa Shaba Kalemie, wakaitwa Ololo. Waliokuja upande wa nani wa Kivu walikuja wakateremka mpaka baharini. Baharini wakajigawa tabaka mbili. Wale waliokwenda Uvira wakaitwa Wazoba Uvira.
Anza kujiita Wavira.
Na wale wenyewe walibakia nani mwambao wa Fizi waliitwa Wazoba.
Maanake watu ambao po wale Wavira ni Wazoba,
Wale Wavira ni Wazoba pia.
na wale wengine Wazoba ambao wanaishi Baraka Wote ni mtu mmoja.
Mpaka ule kilima cha Ubwari, na wale wote walienda kupelekwa tena kwenda Shaba ni Wazoba. Wale walienda kujenga semina kubwa ya Kikristu mwaka 1800 na kidogo. Walienda kujenga nani huko nani Kirungu Moba. Wale tena ni Wazoba.
Sasa watani wao wanakuwa kina nani hao?
Watani wao wanakaa ni Waluba. Mzoba wote wasikudanganye, panda teremka, watani wao ni Waluba. Na Waluba wako tabaka mbili. Kwa maana wale Waluba nao ni tabaka mbili. Kuko Waluba lolo na Waluba shankadi. Waluba lolo ndio Waluba wa Shaba. Na wakiwa na
Asante sana.
msimamizi wao alikuwa anaitwa Ilunga Mbiji. Na Waluba shankadi ndio wale wa Kasai.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, kama bado unaangalia, naweza kuomba kwa subscribe, like, comment uweze kupata mambo mengi. Bado tunaongelea hapa hapa kwenye usia, na usia siku ya leo kama unavyosikia, tunakwenda kufahamu watani wa makabila mbalimbali. Tulianza na Mbembe na tushaingia kwa Wazoba. Sasa inakuwaje ukaribio wa Mbembe na Mzoba mpaka kaja katoa kauli yao Mbembe na wake Mkioba? Ilitokana na nini hiyo kitu na ilikuwa mwaka gani?
Hiyo haikuwa ni tatizo. Ilikuwa kama vile utani, lakini ijapokuwa ninaweza kukupa historia kubwa. Hayo matatizo yalitokana na wakati wa utumwa. Naweza kuambia katika mwambao wa ziwa Tanganyika ndio fasi walianza kuchukua watumwa zaidi. Katika nafasi inayoitwa mwambao wote wa nani wa Uvira, kutremka Baraka, kile kilima cha kwetu Fizi Ubwari, kwenda Kalemi, ndio kwenye walianza kuchukua watumwa. Baadaye watumwa wakati waliona walipata na jinsi nyingine ya kufanya biashara yao, ikabidi wakawa wanachukua na njia za kwenda moja kwa moja kufungua njia hadi Manyema. Kukawa soko ya watumwa ilikuwa Manyema, fasi inaitwa Nyangwe Kasongo.
Nyange Kasongo.
Nyangwe Kasongo
Nyangwe Kasongo ndio ilikuwa soko kubwa ya watumwa.
ya watumwa.
Baada ya hapo ikaendelea
Huyo utumwa ukawa unachukuliwa, watu wanachukuliwa kule, wanakuja kupituliwa na watu wenyewe kwa mwambao wa baharini wanapelekwa. Lakini kuanza tuseme mwambao ile ya vilima kama vile Ufulero, wale wote waliokuwa wakiteremka tu mwambao wa ziwa Tanganyika, wakija kutana na huyo mkumbo wanapelekwa. Na Wabembe wote walikuwa wanakuja kama vile kibiashara, kikutwa huyo mkumbo wanapelekwa. Ndio biashara kitumwa. Sawa. Katika kupunguka nyuma pale, biashara kati ilipoenda ilikuwa ni matatizo kati ya makabila ya Kizoba. Wale Wazoba wengi wakati walikuja wale wafanya biashara za madini, meno ya tembo, Waarabu, wale mashefu wenyewe walikuwa wale waliosimamia walikuwa moja kwa moja na ukaribu na wale Wazoba. Sasa wakati sasa inaomba sasa, wakati mzungu Mbeleji aliingia kwa kutoka huko ngambo za katikati ya Kongo kuja huko mashariki, ilikuwa ni matatizo. Kulikuwa mafamilia walikuwa wameshachukiana kufuatana na hilo jambo. Kuna familia zilikuwa zinasoteana, huko jumba fulani linatusumbua, wale wakichukuliwa wanapelekwa utumwani. Sasa hiyo ikaleta uhasama kati ya wenyewe kwa wenyewe. Sasa wakati ilileta uhasama, kulikuwa na wazungu wakati wanakuja kuchukua huku, ilibidi sasa, mbele ilikuwa Mzoba na Mbembe, wakati walikuwa wakiteremka wanakuja kufanya biashara kati ya Mzoba na Mbembe, kubadilisha bidhaa, chumvi, wengine samaki, wengine nyama na vinginevyo.
moja chumvi, wengine samaki, wengine nyama.
Ikaonekana sasa wakati wa hiyo mzunguko wale wazungu walikwenda kuchukuliwa kuja kufika huku na ile rankine ya makabila ya Kizoba na wale wenyewe waliokutana na huyo Hicho kikumbo cha kupelekwa utumwani ilikuwa sasa ni moja kwa moja ikawa kama vile ni vurugu, na wale Wazoba walikuwa wanatumika na Waarabu, ndio walianza kupokea dini huku mwambao wa bahari ya Kiislamu. Sasa na wale walikuja kule ni Wakristo, ilibidi wale Wakristo walikuwa na nguvu na ushawishi mkubwa, ilibidi sasa wale Wazoba wakimbilie kwa Wabembe, na ndio ikaitwa sasa Mbembe na Mzoba wake.
Ikaja
Kila Mbembe, kila Mzoba alikimbilia kwa Mbembe.
kwa mzoba wake. Ikaja jikuta huyu hapa ni mfanya biashara, niko fanya biashara, nikamkaribisha. Ndipo akaja neno la kusema Mbembe na wake mkioba.
Mbembe na Mzoba wake, lakini ilikuwa Mzoba na Mbembe na Mbembe wake, wakati walikuwa wanateremka kutoka Bilimani ili kuikaa kufanya biashara katika mwambao wa ziwa Tanganyika.
Asante sana. Ndipo kuna swali ambalo tulikuwa tunaleta utata sana hapa nyumbani, watu wa Zoba na Wabembe. Wazoba wanasema kuwa Baraka ni ya kwao na Wabembe wanasema kuwa Baraka ni ya kwao, sio ya Wazoba. Sasa inakuwaje? Labda unakuwa na story kidogo kuhusiana na ule mji wa Baraka.
Mji wa Baraka, asilimia mji wa Baraka ni mji uko katika mikono ya Wazoba na ilikuwa ni mji wa Wazoba, lakini kihistoria Wabembe na Wazoba ni watu waliishi pamoja kindugu na vinginevyo. Ule mji Wabembe wana haki ya kusema ule mji ni wa kwao, kwa maana Wazoba wengi walitoweka na wengi wameenda utumwani. Nchi haiwezi kubakia tupu. Ule Mbembe kuikaa pale ni avantage sana ya mtoto wa zoni ya Fizi wowote, awe Mzoba awe Mbembe, kufurahia kile kitendo cha Mbembe kubakia pale kuliko ni kuja kuvamiwa na taifa lisiokuwa la asili ya zoni ya Fizi. Unanisikia vizuri?
Nakusikia vizuri.
Mwenye asili ya kusema eti mimi ni mtoto wa zoni ya Fizi kama ni Mbembe ana haki. Mwenye kusema eti mimi ni mtoto wa Baraka ni sawa, ana haki. Lakini asilimia ile mji ulikuwa ni Wazoba na jina lake inaitwa Moma.
Muma.
Jina la Baraka zaidi ni jina la Mwarabu. Mbele ilikuwa inaitwa Masanze,
Masanze.
ndio jina asilia.
Maana yake nini Masanze?
Masanze ndio ule ukoo wa pale. Ilikuwa inaitwa jina Baraka Masanze. Baraka ni jina la Mwarabu, ni kama vile tunaweza kusema Fizi. Jina lake ni Kalembelembe. Kama vile tunaweza kusema Uvira, jina lake asilia linaitwa Kabungulu. Kabungulu.
Na kulikuwa na timu ya Kabungulu pale zamani.
Ndio jina asilia. Baraka jina lake inaitwa Masanze. Na ile centre ilikuwa inaitwa Bon, ilikuwa inaitwa Moma ile centre yote.
Asante sana.
Moma Masanze. Maana kuanzia pale Msimbazi hadi utateremka mpaka kule chini ilikuwa inaitwa Bomani.
Asante sana. Tumeshukuru kwa muda wako kwa siku ya leo. Labda tutakutana siku nyingine tutaongea mengi zaidi.
Na kama ikibidi hata mambo yangine unaweza kanioji tu, nitakusaidia. Mbembe ana haki ya kujiita yule mji ni wa kwake, kwa maana Mbembe na Mzoba wameoana saa ni watu na ndugu yake. Hata wakitukanana wanatukananaga tu, lakini Mbembe anajua eti hakuna shida. Na Mbembe kuikaa pale nilifurahi sana. Mbembe kuikaa pale ni kama vile siporo, manake ni nguzo. Nchi haiwezi kubakia tupu. Wale wakipunguka, ule mwana atabakia pale, anapaswa kuwa msimamizi wa ile fasi, kulikoni taifa lisiokuwa la asilia ya ile nafasi. Na kama wengine wanakuja kuishi pale, mtu hawezi kukataa mtu mwingine kuishi, mtoto wa nchi anaweza kaishi, lakini Mbembe kukamata ile nafasi kuanzia huko kote mwambao wa bahari kuishi pale ni vizuri, ni kama vile analinda nchi yake. Juu hakuna hata siku moja Mbembe anaweza kuwa iko pale, Mzoba akaja eti bwana nataka nafasi ya kulima au nataka kiwanja, Mbembe akamnyima. Haitawezekana ataweza kanyima mtu mwingine, lakini hawezi kumnyima Mzoba nafasi.
Kwa hiyo ni wa ndugu lakini sio watani.
Mzoba na Mbembe sio watani, ni wandugu.
Na undugu watu wakiishi pamoja ni wandugu. Watu wakizaliana pamoja kuchanga ule mzao wanakuwa sasa ni taifa hili limoja.
Mbembe na wake mkioba.
Mbembe na wake Nkioba, Nkioba na wake Mbembe.
Asante. Kwa hiyo cha kuzingatia ni kuwa Mzoba ana mtani wake.
Mzoba na mtani wake na Mbembe na mtani wake, lakini kwa wote wawili gisi wakikutana wote wanakuwa ni watani wa jadi. Maanake hakuna mwenye kumwangusha mwingine, wanatizamana, huyu anajua ati huyu ni ndugu yangu na mwingine anasema ni ndugu yangu.
Asante. Asante, tuishie kwa leo, tutaendelea hata siku nyingine. Asante. Mpenzi mtazamaji, na imani umekuwa umeelimika na muda sio rafiki ndio tupatia mkono. Kwa hiyo acha nikutakie tu, kama huja subscribe, subscribe, like, comment ili uwe unapata vitu vingi. Bana, leo tulikuwa nataka kufahamu usia, na usia tumefahamu kuhusiana na watani, pia na mji ambao ulikuwa unaleta utata hapo nyuma ni mji wa Baraka, lakini tumepata usia kutoka kwa mzee na aliachiwa usia na wazee. Kwa hiyo bwana, tuheshimu wazee kwa sababu wazee ndio wana kila kitu. Usijichukulie kwa sababu uko kijana ukaanza kudharau wazee, hapana. Utakuwa unakosa bahati, pia unapoteza na vitu vingi sana ambavyo tulikuwa tufahamu mimi na wewe, lakini kwa sababu mzee alikuwa anafahamu, leo hii hapa ametuambia kama usia na ametushauria jinsi gani ya kuishi na kufahamu watani wetu ni wapi. Bwana, kikubwa tunakwambia mwisho wa kipindi cha leo ndio mwanzo wa kipindi wiki ijayo. Bye.
Okay.